Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Mungu lihimidiwe na liinuliwe sana. Asubuhi ya leo ni asubuhi nyingine tena, Mungu ametupa neema na kibali sisi ambao tu katika Kristo Yesu na upande wake na watu wote tumeamka salama, ni kwa neema ya Mungu, ni kwa utukufu wake. Mpendwa mtazamaji, napenda nichukue nafasi hii nikukaribishe kwenye kipindi cha Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani, kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu wetu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM pamoja katika kipindi hiki tutajifunza neno la Mungu, tutakuwa na maombi kwa ajili ya utukufu wake Elohim. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na kukaribisha popote ulipo, wherever you are watching me from this morning, wherever you are this morning, I just want to welcome you in the name of Jesus. Join us as we grow in God through the word of God and prayer. Hallelujah. My God, my God, it is wonderful. Let us begin to pray. Father, in the name of Jesus, I give you praise, I give you glory, I magnify you and I worship you, Spirit of the living God. Thank you, Yeshua Mashiach. Thank you, King of Zion, Master Jesus, for this morning that God you have given us, that we may rule in this day and dominate and bring the agenda of God into the reality of men in the name of Jesus. Father, I say thank you for everyone connecting right now, wherever they are connecting from. Father, distance is not a barrier in the name of Jesus. I pray that may what you have predestined for before time came into existence, oh God, let it rest upon them in Jesus' mighty name we have prayed. Amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi hiki cha wakati huu mzuri tunapokwenda kuangalia neno la Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 26 na 27, anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma maandiko unakuja kuona Mungu anajitambulisha kwa nabii Yeremia. Anajitambulisha ya kuwa yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana, haishi kuitwa tu Bwana, asema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Safari hii Mungu anajitambulisha as God over every flesh. Haleluya. Mungu aliyewaumba watu wote, Mungu anayewatunza watu wote, Mungu anayewahifadhi watu wote, Mungu aliyewashika watu wote. Glory to God. So watu wote ni watu wa Mungu. According to this scripture, tunajifunza na kuelewa ya kuwa watu wote, hakuna mtu hata mmoja aliyetokana na shetani. Hakuna kiumbe yoyote ambaye unamjua ametokana na shetani, maana hata shetani yeye mwenyewe ni kiumbe cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu ndiye alimtengeneza. Glory to God. So unaposoma ili andiko unakuja kugundua Mungu ni wa wote wenye mwili. Mungu ametuumba wote. Vile vile unavyoonekana wewe, Mungu amekuumba. Oh, hallelujah. Hivyo ulivyo, Mungu anakujua kuwa amekuumba. Wewe ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So usikae hata siku moja, hata sekunde moja ukajiona ya kuwa wewe ulitokea tu from nowhere. Hallelujah. Kwamba wewe upo upo tu. No, you are because God is. Oh, hallelujah. You are because God has allowed you to be. So Mungu amekuhifadhi, Mungu amekutunza, Mungu anakutetea. Andiko linaendelea kusema, je, kuna neno lolote asiloliweza? Ni swali anakuuliza. Umeamka asubuhi hapo ulipo, Mungu ni Mungu wako. Ameshajitambulisha kwenye andiko. Amesema Mungu ni Mungu wako. Na umeamka asubuhi ya leo, umeamka una maswali kichwani, umeamka una mawazo mengi, umeamka una maswali mengi, umeamka huelewi. Anakuambia yeye ni Mungu wako. Kuna neno lolote asiloliweza? Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Lakini kwa nini sasa hayawezekani? Japo Mungu ni wa wote wenye mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa nini kuna vitu haviwezekani kwenye maisha yetu? Kwa nini kuna mambo hayaendi kwenye maisha yetu? Kwa nini kuna vitu havipigi hatua kwenye maisha yetu? Kwa nini kuna vitu tunavifanya halafu hatuoni matokeo tuliyoyakusudia? Na Mungu amesema hakuna neno asiloliweza. Je, Mungu aliposema kwa nabii Yeremia, je, alikuwa anadanganya ama alikuwa hadanganyi? Na maandiko yanasema Mungu si mtu hata ajute, wala si mwanadamu hata aseme uongo. Maanake hili neno Mungu aliloliandika, alilomwambia nabii Yeremia, alikuwa anasema kweli, kwa sababu Mungu ni kweli. So Mungu hajawahi kudanganya wala Mungu hajawahi kusema uongo, maana si mtu ajute, si mwanadamu aseme uongo. Oh, haleluya! Lakini swali linakuja, ni kwa nini kuna mambo hayawezekani kwenye maisha yetu? Ni kwa nini kuna jambo halijaenda kwenye maisha yetu? Wakati na tafakari, wakati nasoma, nikagundua jambo moja la msingi sana, kuwa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini si kila mwenye mwili ana Mungu ndani yake. Oh, haleluya! Mungu ni Mungu, ametuumba wote, lakini kuna watu wameamua Mungu asiwe Mungu wao. Kuna watu wameamua vitu viwe miungu ya maisha yao. Kuna watu wameamua miungu iwe Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu wameamua, wametengeneza miungu mingi kwenye maisha yao, kwenye mioyo yao, kiasi kwamba imefika sehemu sasa, hapo ilipofika Mungu hawezi tena kuonyesha umungu wake, kuonyesha ukuu wake, kuonyesha uweza wake katika maisha. Nimejuaje? Safiri pamoja nami kwenye kitabu cha Isaya. Oh my God, my God, my God, my God. Kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya 57 mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: maana yeye aliye juu, glory to God, yeye aliye juu ya fahamu zote, yeye aliye juu ya fikra zote, yeye aliye juu ya elimu zote, yeye aliye juu ya maarifa yote, yeye aliye juu ya tawala zote, yeye aliye juu ya nguvu zote, oh my God, aliyetukuka shatabahade javando brahida, anasema akae milele, glory to God, ambaye jina lake ni mtakatifu. Woo! Kasotopaya asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka. Tunaanza kuona sasa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini Mungu anakaa mahali palipoinuka. Oh, haleluya! Mahali palipoinuka. Alafu anaendelea anasema palipo patakatifu. Mungu anaishi mahali palipo juu, mahali palipo patakatifu. Lakini anasema hivi tena, pamoja na yeye nani? Mwanadamu. Yeye nani huyo? Anasema huyo mwanadamu aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Na niliposoma hili andiko nikagundua ya kuwa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa kila mwenye mwili ameumbwa na Mungu, ametengenezwa na Mungu, lakini si kila mwenye mwili ana Mungu ndani yake. Ndiyo maana uwezo wa kuamrisha vitu vitokee hauko kwa kila mtu. Nguvu ya kusababisha mambo yawezekane kwenye maisha haina kila mtu. Why? Because God dwelleth in a person who has a contrite heart. Oh, hallelujah. Moyo uliovunjika, moyo wa unyenyekevu, moyo uliopondeka, ndiko Mungu anakoishi, maana yeye ni mtakatifu. Oh, hallelujah. Kwa mambo hayawezekani kwa sababu Mungu anayeyawezesha sifa yake anakaa mahali palipo juu, Palipoinuka, yeye jina lake ni mtakatifu, anaketi na mwenye roho iliyotubu na kunyenyekea. Oh, glory to God. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, unapolisikia neno hili, oh my God, uchukue maamuzi, uchukue hatua ya kuanza kumhosti Mungu kwenye maisha yako. Kwa namna gani sasa? Kwa kuruhusu moyo wako, kwa kuruhusu toba ichukue nafasi ndani ya maisha yako, kwa kumwambia Bwana, natubu, nahitaji uwe Mungu kwenye maisha yangu, uishi ndani yangu ili niweze kuona ukuu na uweza wako. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Pendwa mtazamaji, umekuwa ukinisikiliza, nimefundisha neno hili ambalo Bwana amenipa kwa dakika hizi chache kwa ajili ya kukusaidia. Oh, hallelujah. Maandiko yanasema Mungu hulituma neno lake ili kutuokoa na kutuponya kutoka katika maangamizi. Gloria, Bwana asifiwe sana. Mungu anapolituma neno ni kwa ajili ya kutuponya. Linaponya nini? Linaponya nafsi, linaponya mwili, linaponya mifupa, linaponya ufahamu, linaponya kila kitu. Hapo anasema neno la Mungu haliishii kuponya, bali linatutoa katika maangamizi yanayoonekana, yasiyoonekana, yanayotarajiwa, yaliyotengenezwa na adui. Mungu anatutoa kwa neno lake. Oh, glory to God. Amelituma neno lake kwako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea huyu ambaye umempa neema na kibali, mama huyu, baba huyu, kaka huyu, dada huyu, ambaye umempa neema na kibali cha kulisikia neno hili. Kwa wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini wewe ni Mungu unayekaa na mtu mwenye roho iliyotubu na kunyenyekea mbele zako. Oh, sharabo sahia vando vrahida mehazei javando vrahina. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, neema ya unyenyekevu, ile roho ya kutubu na kunyenyekea ikazaliwe kwa upya ndani ya maisha ya wanao, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Bwana, ninakushukuru maana wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, neno la Bwana limekuja kwako, nimekuombea siku ya leo. Bwana ana haja na moyo wako, Bwana ana haja na roho yako. Iruhusu roho ya kutubu na kunyenyekea ichukue nafasi ndani yako, ili uweze kumhost Mungu anayeyaruhusu mambo yawezekane. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nimekuongoza katika neno hili na maombi. Kwa mawasiliano, natamani kujua zaidi, kujifunza zaidi, kupata zaidi ya vile ambavyo umesikia, nitafute kwenye namba ya simu ifuatayo 0678422984. Nitairudia 0678422984. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana, na unaweza ukanifollow TikTok, ukanifollow Instagram, lakini pia Facebook, lakini pia YouTube. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yangu, jina ni moja, Joshua BM, na Mungu akutunze. You are blessed in the name of Jesus. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.